Nayo ati huyu ni kijana wa miaka 14, mtoto wa skuli. Mmeona ukereketo wa jeshi la polisi ulivyo? Amezaliwa na miaka 18 na mmemsikia wenyewe. Sasa tunamwambia OCD taarifa yake hii ya kutaka kuvuruga mkutano wetu tunampelekea IGP kwa maandishi kabisa kabisa. Hafai kabisa. Hafai, atatuletea matatizo katika wilaya hii. Mheshimiwa mgeni rasmi, tunapenda tukwambie kwa mujibu wa hiyo sheria iliyopitishwa na Baraza la Wawakilishi, eti inatutaka chama cha siasa kikifanya mkutano sasa wanavunja hata ile sheria ya muungano, ati aarifiwe sheha na tuarifu kwenye halmashauri. Hivi leo tumemwarifu sheha kwa maandishi, katujibu tumpelekee barua ya kufanya kibali, anakataa. Hivi kweli sisi tutafanya mikutano ya kisiasa sisi? Makamu wa kwanza wa rais, tunakwambia wazi na tunaiambia serikali wazi, tukiamua kufanya mkutano na kiwanja tunacho, hatuna sheha, hatuna halmashauri, tunafanya shughuli zetu. Pili, tunajua sisi sheha wa shehia ile ya matrekta alipofuatwa akasema yeye anajua kile kiwanja cha public. Wewe jeshi la polisi umeshindwa kumwita huyu Rama Mrisho alioandika kikaratasi cha mkono akakupa hati ya kiwanja. Unamkubalia yeye kuwa na uwanja ule mali yake, unatuzuilia sisi chama cha siasa kufanya shughuli zetu. Leo tumefanya, mkitaka msitake, polisi tumefanya, tuko hapa na tumejua kama masheha wote juzi waliitwa na huyu mkuu wa wilaya. Wewe mkuu wa wilaya we, tunakwambia we kashindwa takrima, utatuweza we? Haya haya, ngoma yoingia, upambane na sisi kama we maji hutoita mma we. Mkuu wa wilaya gani we? Mkuu wa wilaya anakwenda kujitambulisha kwenye matawi ya CCM kama yeye atarudisha majimbo, tuna baada ya Magogoni na Mtoni na nachukua mengine yote katika wilaya Magharibi. We una uwezo gani? CCM imeshakufa hii. Wanaume, wanawake, CCM kwisha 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 kabisa. Nyanga nyanga, ndembe ndembe, kifo cha mende, mlalo wa chali. Mheshimiwa Mansuri, karibu katika jukwaa hili hapa.
Mapinduzi! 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 Haki! Haki! Haki sawa kwa nani? Wasiopenda haki. Mheshimiwa Makamu wa Kwanza wa Rais na Katibu Mkuu wa chama chetu, Mheshimiwa Naibu Katibu Mkuu, Mheshimiwa Mwenyekiti wa Kamati ya Maridhiano, mzee wetu Mzee Moyo, waheshimiwa wawakilishi wa bunge, madiwani, wananchi wenzangu, assalamu alaikum. Nianze kwanza kwa kumshukuru Mwenyezi Mungu mwingi wa rehma aliyetujalia sote kufika hapa siku hii ya tarehe 22 Jumapili Mwaka huu wa 2015 tukiwa wazima afya na siha, inshallah Mwenyezi Mungu ataendelea kuijalia nchi yetu salama, mvua ya kutosha na yenye kheri, chakula cha kutosha, salama na masikilizano ya watu wake, na tajalia mkutano huu uwe na kheri na tija kwetu sisi na Wazanzibari wenzetu. Ndugu zangu, nikishukuru chama kwa kunipa heshima hii ya muda mchache wa kuzungumza nanyi. Mkutano huu kwangu mimi una umuhimu wa pekee. Una umuhimu wa pekee kwa maana mara ya mwisho nilihutubia mkutano wa hadhara mwaka wa uchaguzi, lakini wa mwaka 2010 nikiwa mgombea wa uwakilishi wa jimbo hili hili la Kiembe Samaki, lakini wakati huo nikiwa mwanachama wa Chama cha Mapinduzi. Nimefukuzwa Chama cha Mapinduzi. Ninamshukuru Mwenyezi Mungu kwa kujalia hivyo, na sisemi kwa istizai wala sisemi kwa uchungu, kwa maana sina machungu, nina furaha, wala sina majuto, ila namshukuru Mwenyezi Mungu kila siku kwa kuniepusha na balaa na aibu na fedheha na kuniweka kwenye nuru na mwelekeo thabiti. Ninamshukuru Mwenyezi Mungu kwa kunijalia afya na furaha hiyo. Ninamshukuru Mwenyezi Mungu kunijalia familia nilokuwa nayo iliyokuwa haijateteruka nami, iliyosimama nami kwa kipindi chote hichi cha mtihani huu mgumu wa kiasi huu mwaka wa 5 sasa. Ninamshukuru Mwenyezi Mungu kwa kunijalia wenzangu waliokuwa hawateteruki, waliokuwa na msimamo thabiti, waungwana, waliokuwa na utu na ubinadamu. Ninamshukuru Mwenyezi Mungu kwa kunijalia kuwa Mzanzibari na kuwa miongoni yenu nyie Wazanzibari wenzangu kwa ukarimu na ubinadamu wenu, na ninawashukuru sana wanachama na wapenzi wa Chama cha Wananchi CUF kwa kunipokea miongoni mwao. Maalim Seif Sharif Hamad, mkutano umefanyika. Mkutano umefanyika. Sasa nikupeni siri. Wala jambo lenyewe si kubwa. Siri yenyewe kwamba ulipokuwa unapangwa huu mkutano, mimi nilipendekeza ufanyike hapa, lakini kwenye wengi tukatofautiana, ukaamuliwa ufanyike Baraza la Wawakilishi pale. Lakini kipindi chote hicho nikiwa ninamuomba Mwenyezi Mungu ajalie ufanyike hapa hapa, na alhamdulillah umefanyika hapa hapa. Sasa ninawashukuru sana viongozi walochanganyikiwa wa Chama cha Mapinduzi kwa maamuzi yao mazuri. Mkutano umefanyika pale nilipopataka kwa wakati na siku tuloitaka. Sasa mengine ya Mwenyezi Mungu. Wenzangu, fomu nishachukua. Fomu nimeshachukua ya kugombea, tena nimeichukua siku hiyo hiyo, nimeirejesha siku hiyo hiyo.
Lakini nilikwenda peke yangu, sio kama na sina watu. Niliamua nende peke yangu. Nimemuomba Mwenyezi Mungu, nimekwenda peke yangu, nimerudi peke yangu. Sasa ninakwambieni, Mwenyezi Mungu akiniweka hai, nitagombea uwakilishi wa jimbo la Kiembe Samaki.
Suri suri number one, oh suri suri number one, oh suri suri number one.
Nilisema siku hii na umuhimu kwangu. Mwaka 2005, mwaka 2005 wakati jimbo la Kiembe Samaki linaasisiwa, tena katika eneo si mbali na hapa, kwenye tawi la CCM lililokuwa nyuma yetu hapa, katika kauli zangu za mwanzo kwa wananchi wa jimbo la Kiembe Samaki, niliwaambia kwamba mimi daima sitokuwa mnafiki na muongo kwao. Niliwaambia sitokuwa mnafiki na muongo kwao, na ndo maana mwaka 2010 lilipojiri la maridhiano, na bahati nzuri sana mwenyekiti wa kamati ya maridhiano Mzee Moyo yupo leo hapa, Mwenyezi Mungu ampe afya. Nilisimama mbele yenu wananchi wa jimbo la Kiembe Samaki, sikuteteruka wala sikuhofia uwakilishi wangu, na niliwaambia kwa nini naamini maridhiano. Nikawaambia kwa nini kuna umuhimu wa maridhiano miongoni mwa Wazanzibari. Nikawaambia kwa nini wananchi wa jimbo la Kiembe Samaki wanapaswa kukubaliana na maridhiano. Nini umuhimu wa maridhiano katika kujenga jamii iliyotulivu, jamii yenye mwelekeo thabiti, jamii inayoheshimiana pamoja na kutofautiana kwake, jamii inopendana, jamii inohifadhiana, wenye uwezo wakawajua wasokuwa na uwezo, serikali ikawajali wananchi, pamoja na sumu kubwa iliyotiwa ilikuwepo ndani ya Chama cha Mapinduzi kwa bahati mbaya katika kupinga maridhiano yale, lakini mimi nikiwa mwakilishi na binadamu na Mzanzibari sikurudi nyuma. Nilisimama na ahadi yangu kwenu wananchi wa jimbo la Kiembe Samaki, na sikuteteruka na imani yangu na kuamini kwangu juu ya maridhiano, na niliamini kule na naamini sasa kwamba maridhiano yale hayakuwa kumtengenezea nafasi Maalim Seif Sharifu Hamadi. Hapana, sio lengo la maridhiano, wala kuandaa nafasi saba za wanakafu kuwa mawaziri. Hapana, sio lengo la maridhiano. Lengo la maridhiano ni kuunganisha jamii ya Wazanzibari. Maalim Seif Sharif Hamad hana njaa, mawaziri wa kafu hawana njaa, lakini Maalim Seif Sharif Hamad anaumwa na hali ya Zanzibar, anaumwa na kugawikwa kwetu, anaumwa na siasa hizi za kifisadi, siasa hizi za kuwagawanya Wazanzibari. Na lengo ya maridhiano ni kuondosha hizi chuki, tuondokane na historia ile, tujenge historia mpya, ili tupate serikali na vyombo vya dola vinavyowajibika kwa wananchi. Sio haya alotuambia Salum Bimani hivi sasa kwamba ni dhahir jeshi la polisi linapokea maelekezo kutoka Chama cha Mapinduzi.
Hakitendi haki, na huo ndio ukweli. Kwa sababu mkisikiliza maelezo yake, ikiwa katoka mwananchi mmoja kaandika barua ya karatasi ya mchele kwamba na kiwanja kile chake bila kuwasilisha ushahidi wa kumiliki kisheria au kwa mujibu wa sheria kiwanja kile, polisi walikuwa hawana haki ya kuzuia mkutano wa chama cha wananchi CUF kiwanja kile cha mpira. Lakini yote hiyo ni kheri kwetu. Naam, kheri kwetu kwa sababu ikiwa wanahofia mkutano wa jimbo la Kiembe Samaki, jimbo tu, basi sijui hali yao mkutano wa kitaifa watakuwaje. Mimi naziona zote hizo kuwa ni dalili njema, kwa maana walitegemea leo kwa kesho uwanja ungekuwa mweupe huu. Sasa tizameni nyewe wenyewe, mimi sioni mbele kule kwa watu walivyojaa. Mapinduzi! Ndugu zangu, nikirudi kwenye maridhiano na ahadi yangu kwa wananchi wa jimbo la Kiembe Samaki kwamba maridhiano yale tuliamini wakati ule na tunaendelea kuamini sasa, kwamba bila ya Wazanzibari kushikamana na wote wakakubali lengo lao kuwa moja katika ujenzi wa Zanzibar yao, basi hatuna hatima njema, hatuwezi kufika. Kizazi baada ya kizazi, miongo baada ya miongo, tutaendelea kuwa watu wenye sifa ya matusi kwenye mikutano ya hadhara, watu wenye sifa wa mabomu ya machozi, risasi, marungu na kupelekana jela na kuuana, ambayo sio sifa ya watu wenye akili, ya jamii yenye historia ndefu kama sisi Wazanzibari. Na ndio maana mimi wakati tunauza dhana ya maridhiano, sikuteteruka wala sikuhofia kupita kwenu wananchi wa jimbo la Kiembe Samaki. Nikasimama kidete, nikawaweleza ukweli wangu bila ya kurudi nyuma. Wapinzani wangu walinitishia kwamba nitakosa uwakilishi, nikasema potelea pote, lakini imani yangu, moyo wangu, nafsi yangu inaamini kwenye maridhiano. Kukosa uwakilishi ni jambo dogo sana. Na namshukuru Mwenyezi Mungu, alhamdulillah, tulipopiga kura za maoni, kura ya ndio ilishinda jimbo la Kiembe Samaki. Alhamdulillah. Mliniamini na mkasimama na mimi. Limekuja hili la muungano wa Tanganyika na Zanzibar. Sikuuficha msimamo wangu. Nilikuwa muwazi tangu siku ya mwanzo hadi hii leo. Nilisimama bwawani nikasema sitogeuka fil dunia wala akhera. Siwezi kugeuka ng'ombe nkatia ulimi puani. Sitaki kusema mengi yaliyojiri, mnajua wananchi wa jimbo la Kiembe Samaki. Mlikuwa wachungu sana, mlilia, mlifadhaika. Wengi mlitaka kurejesha kadi, nikawaambia tulizaneni, wakati bado. Niliwaambia mtulizane, wakati bado, mzame kama kambare. Ninashukuru, ninashukuru mmekuwa mnikifariji, mkiniunga mkono kwa kila jambo langu, hata safari yangu ya kujiunga na chama cha wananchi CUF. Nimeshauriana na wazee wa jimbo la Kiembe Samaki, nimeshauriana na kina mama, nimeshauriana na vijana, pamoja na ugumu na uzito uliopo, maana lazima tuseme ukweli, lakini mliridhia kutokana na safari na umuhimu wa kuendeleza siasa na maridhiano, mkabariki nijiunge na chama cha wananchi CUF. Mkawa na wasiwasi mkubwa baada ya kupata misukosuko na kuonja jela kwamba sitogombea, nitarudi nyuma, kwa sababu mliona nilikuwa ni hoi, nilikuwa taabani. Na hapa Mwenyezi Mungu awape afya na moyo wale wote walopata misukosuko katika kutafuta haki ndani ya nchi hii. Mwenyezi Mungu awajalie moyo na afya, wasichoke katika kuendeleza kazi yao nzuri, kwa maana wao wanatutengenezea sisi na kizazi chetu. Kwa hivyo wazee waliona niko ni hoi, wakawa na wasiwasi kwamba sitogombea. Wakati ulipofika nimeshauriana nao tena, na siku ile ya kutangazia wazi sasa ndo siku hii. Sasa ninawaomba kwamba mnanijua, tumefanya kazi kubwa kwa kipindi chote nikiwa mwakilishi wenu. Kazi yangu naitaka bado, wala sina mzaha nayo, wala sitorudi nyuma, wala sitoogopa kuingia kwenye tawi la Chama cha Mapinduzi kukitafutia Chama cha Wananchi CUF kura.
Mansuri Suri number one.
Maana matawi yote nimeyajenga mie, na nitakwenda humo humo kila nyumba. Hizi ni siasa za Chama cha Wananchi cha leo, nyumba kwa nyumba, tawi kwa tawi, CCM, CUF, Chadema, wote wangu. Tutakwenda, nitafanya hivyo kwa heshima, tena kwa heshima kubwa sana, sio kwa kejeli, sio kwa mzaha. Chama cha Wananchi CUF kikinikubali, nitakuwa mgombea makini ninotokana na chama kilokuwa makini. Najua jamani hizi nyimbo tamu, lakini Mzee Moyo anasema ku noise, kwa maana kusema. Sasa leo nataka kusema Mapinduzi, tutakuwa makini katika kumuheshimu kila mwananchi, chama chochote ambaye atakuwa, tena hasa hao wa CCM. Nitaendelea kuwaheshimu kama walivyoniheshimu mimi. Sitonuna kwamba mnajua sijapata hapo kununa, na nyote mnashangaa kwa maana yote yalonikuta Mansuri mie sijamnunia mtu bado, kwa sababu wazee wametuambia mwenzake sitaki basi, na mtu akiwa hataki wewe usimlazimishe. Sasa CCM waliponifukuza na chama chao, mimi sikumlazimisha mtu kwa sababu chao si changu, lakini na wao walonifukuza mimi si chao, wamekikuta. Na ndio maana tunasema hawa hawana radhi. Na wallahi nakwambieni, wallahi nakwambieni, wallahi nakwambieni, ikiwa marehemu Mzee Karume na wenziwe akiwemo Mzee Moyo walijiandaa kujitolea nafsi zao ili sisi tuwe huru, tujitawale wenyewe, basi Mwenyezi Mungu hawezi kuwa radhi na watu ambao wanataka kuichuuza hii nchi. Hilo haliwezekani.
Na Mwenyezi Mungu hawezi kuwa radhi na wale ambao wanataka kuwafisidi Wazanzibari. Mwenyezi Mungu hawezi kuwa radhi na wale ambao wanawapangia mabaya Wazanzibari. Sisi ni wanadamu, hatuwezi kumtakia hata adui yetu mabaya. Na ndio maana hatuwezi kuwajibu watu wazima wa chimvi. Ndio maana hatusimami tukawajibu watu wazima wasokuwa na malezi. Na ndio maana hatuwezi kusimama tukawajibu au tukakijibu chama kisokuwa na mwelekeo. Na kila wakitukana basi sio tunapiga vigeregere, kwa maana ndio dalili za watu kuishiwa. Kwa maana mpira uko uwanjani, anaacha mpira anamrukia mtu. Sisi tunataka majibu ya hoja za msingi. Tuambieni Dodoma kulikoni? La kwanza hilo. Tuambieni kwanza kulijiri nini? Nchi yetu iko wapi? Mnaipeleka wapi? Mnamuuzia nani? Msirukie watu, tujibuni. Tunataka majibu tu basi. Naam. Tena taratibu.